Nimempata mwanamke mmoja wa kifalme anatokea Marekani, anaitwa Mariamu Balizi la Dedela.
Okay.
Yes.
Ulifikaje Marekani ndugu yangu kutoka huku Kigoma?
Napenda kila mtu kwanza akaze macho yake angalie huku mbele, amwangalie baba halafu aniangalie. Ukishamaliza mwangalie mama, afu mwangalie mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nikamsikia anasema kwamba amechukua kafupi, nikasema ndugu, humuoni mama?
Kumekucha tena, ni siku nyingine na tuko Mgera, tuko na bwana harusi wa nguvu. Nataka kwanza nimsikie akizungumza mawili matatu. Bwana harusi, mambo vipi?
Kwema.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza mmedress vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Matokeo Eliud Kitaga.
Matokeo. Siku hii ni siku muhimu sana. Ni wanaume wengi wamekuwa wakipania kuifikia pamoja na wanawake. Unadhani ni kwa nini siku ya ndoa ni muhimu sana kuliko siku zote katika maisha yetu?
Ya, ni kwa sababu ni siku ambayo Mungu ameitenga maalum katika maisha ya mwanadamu. Naam, naam.
Wewe leo umempata nani aingie katika maisha yako?
Nimempata mwanamke mmoja wa kifalme anatokea Marekani, anaitwa Mariamu Balizi la Dedela.
Okay.
Yes.
Ulifikaje Marekani ndugu yangu kutoka huku Kigoma?
Marekani huko nilifika katika namna ya Injili, ya katika mambo ya Injili ndo nikafika huko nikawa nimekutana naye. Naam, naam.
Ana sifa gani huyu mrembo wa siku ya leo?
Acha, ni mrembo sijawahi ona.
Okay.
Ana kila kitu, Mungu amembariki.
Uliwahi kumpa zawadi yoyote?
Yeah, of course. Yeah.
Okay. Bwana harusi unaitwa na pasta kwa ajili ya kufunga ndoa. Basi nikutakie safari njema, twende kanisani. Jamani, huyu ndiye bwana harusi wa siku ya leo. Kama unavyomuona anatembea ametaradadi kabisa. Huyu ni bwana harusi ambaye amempata mwanamke wake kutoka Marekani. Wewe uogopi? Ni hatari sana, na hivi ndivyo ambavyo wanaingia kanisani. Tuko Mgera, huku ni Kigoma bwana. Watu wameshataradadi, watu wameshavaa, watu wameshapendeza kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa fresh. Tunawashukuru Bwami Dubai Hoteli ambao mmekuwa mkitudhamini. Asante pia Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, barabara ya kwenda Mtochai. Bwami Dubai Hoteli ndio hoteli ya nyota tatu, hoteli ambayo unaweza ukapata maradhi, ukapata chakula, ukapata comfort zone kwa ajili ya maisha yako. Mimi naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Tuko na Kilima pia ambao wana print mabango. Asante.
Kidogo, tangazo moja. Wewe uliyevaa kofia vua, hii hapo sio Islamu. Vua kabisa. Naomba uvue. Asante studio. Msogezee maiki pale wewe mwenyewe au ile maiki. Umemwonaje, ni yeye au sio yeye? Haya, mfunue, mfunue, mwangalie. Hebu tuambie, ni yeye uliyemposa au si? Ni yeye. Amen. Asante.
Haleluya, haleluya. Asante sana. Bwana harusi, piga robo hatua, mguu wako wa kushoto. Haya, wa kulia tena. Asante sana. Naomba umushike mkono wa kuume, kuna maneno nataka kuzungumza. Okay. Mkono mwingine ule mshike begani, kwenye bega lake. Weka mkono kwenye bega lake. Unaona anavyopumua. Haya, bibi harusi na wewe shika kwenye bega la huyo bwana, usikie mapigo ya moyo yanakuwaje. Sikia mapigo ya moyo yanakwendaje. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana. Sasa kuna maneno haya nitakayokuwa naongea na nimehitaji wategemezane ili wasije wakaanguka. Unajua mtu akikaa tu hivi muda mrefu anachoka, lakini hivyo hakuna kuchoka. Bibi harusi, unapima mapigo ya moyo hayo. Sawa? Sogezee maiki hapo, mshikie maiki, mshikie wewe shahidi, mshikie bwana harusi maiki. Asante sana, asante sana. Wakaguzi wanaendelea kama kawaida. Jamani, ile perfume inakuwepo, lakini mbona muda umeenda sana. Mwisho tutatumia ya mama sasa. Asante, asante hapo afadhali. Zunguka na huku kwangu, mimi bado hapa. Mimi ndo msajili. Mimi ndo msajili. Amen, amen. Amen. Mimi ndo msajili jamani. Sasa uende kwenye nyumba ya bibi harusi na bwana harusi utoke bila kujipaka mafuta jamani. Ishia na wewe ndipo utakapoishia. Hautakimbia kumvika mpaka tutaenda na maneno haya. Nikimaliza tayari bibi harusi atakuwa amekupa mkono ametega, lakini bibi harusi kumbuke ya kwamba wakati anamalizia atahitaji kuona yaani goti lako mpaka chini. Haya. Nasema maneno haya kwako bwana harusi. Mimi Matokeo
Mimi Matokeo
na kuvika pete hii
na kuvika pete hii,
wewe Mariamu,
wewe Mariamu,
iwe alama ya nadhiri ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
iwe alama ya nadhiri ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
Jamani, wala huu mtihani ameujibu mapema. Bwana sifiwe. Binti amebonyea bibi harusi mpaka chini, hakuna aliyemwambia kwamba mnyanyue. Amejua kwamba ni kazi yake, amemnyanyua. Tumpigie makofi. Bwana sifiwe sana. Sasa naomba bibi harusi nawe uchukue pete pia. Pale ulimkamata mkono wa kulia, naomba ukamate mkono wake wa kushoto. Nawe pia utaangalia kidole cha pili kutoka kale kamwisho, utamuvika kwa staili hii ya kunifata maneno haya nitakayokuwa nazungumza. Takapofikia mwisho, na wewe ndipo utafikia mwisho. Ehe.
Simama vizuri kabisa ili utakapobonyea basi upate kubonyea vizuri. Asante sana. Shahidi, asante sana. Umemshikia maiki vizuri? Basi utanifuata katika maneno haya. Mimi Mariamu,
Mimi Mariamu,
mimi Mariamu,
Mimi Mariamu,
nakuvika pete hii
nakuvika pete
wewe Matokeo, iwe alama ya nadhiri ya utii wangu kwako kwa maisha yangu yote.
wewe Matokeo, iwe alama ya nadhiri ya utii wangu kwako maisha yangu
Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Pia Bwana makofi. Yaani kuna mabinti wako wanasema hivi na mimi takuja iwe hivyo. Alafu kuna kijana mwingine anasema sijui na mimi takuweje. Haleluya. Jamani, limetulia tuna suti nyeupe. Ndoa zote zilizotangulia ilikuwa ni suti nyeusi, hii nyeupe hii. Naomba sasa watandikie mlago hapo, kuna kitu nataka tufanye juu yao. Nguo nini weka hapo. Nataka kuomba juu yao. Bibi harusi hebu mtengenezee hapo. Mimi ni mchungaji naye jitambua, hiyo msingeipata hiyo namna hiyo. Amen. Amen. Ongeza. Haleluya.
Ufanikiwe huko uendako, kaishi salama.
Kimbia. Gari watu haya. Nenda bondeni, chapa chapa kitu. Nenda kule kabisa kwenye gari. Nenda sasa kule kwenye gari. Devi mbele kidogo basi.
Kumwambia taratibu
Devi mbele kidogo basi.
Bwana libarikiwe. Huyu ni baba na huyu ni mama.
Libarikiwe sana.
Sasa kabla sijaendelea na utambulisho, napenda kila mtu kwanza akaze macho yake angalie huku mbele, amwangalie baba halafu aniangalie. Ukishamaliza mwangalie mama, afu mwangalie mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo njiani, kuna mtu mmoja akasema,
Bwana harusi ngoja kwanza. Jamani pigeni makofi kwa bwana harusi. Bwana harusi. Ana mikwala huyo. Aendelee baba.
mtu mmoja nikamsikia anasema kwamba amechukua kafupi. Nikasema, ndugu, humuoni mama?
Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nami katika tangu utoto mpaka ujana wangu nikawa najifikiria kuna siri gani katika wafupi. Nikamuuliza baba hakunipa jibu, nikasema ngoja niende mwenyewe. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabisa nianze na utambulisho. Nipende kuanzana na mke wangu kipenzi cha moyo wangu, alipo awapungie mkono.
Oho, unaona sasa watu wana wivu. Sana sina. Bwana harusi, umeshaona kinachoendelea hapa? Watu nani nini?
Vizuri.
Jamani, makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Basi niombe baba yangu mrefu kama mimi na mama yangu mfupi kama mke wangu, popote pale walipo wasimame wapungie mkono kwa pamoja.
Makofi na vigelegele kwao.
Basi mnaweza mkakaa. Mungu awabariki wazazi. Makofi kwa wazazi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe baba zangu wakubwa popote walipo wasimame wapungie mkono.
Baba wakubwa, makofi na vigelegele. Huko hapo hapo. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba baba zangu wadogo popote walipo wasimame wapungie mkono.
Baba wadogo. Jamani, makofi kwao. Wako jikoni.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe Wajomba zangu walipo wawapungie mkono, wasimame wapungie mkono wajomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe shangazi zangu walipo popote pale wasimame wapungie mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Bwana harusi na bibi harusi jamani. Yaani sisi tunawatazama staili ile ile mliochagua, kama ni kutumia nani hii ni nyewe wenyewe. Sisi tunabaki ya kwetu, yetu ni macho tu tunatazama. Staili ile mliochagua jamani, ile ile. Ile ile. Jamani, makofi na vigelegele. Bwana. Huwa haijirudiagi, zingatieni kabisa hii. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Yaani bwana, hii siku huwa inajitokeza mara moja tu. Watu waone baki ni zamu ya bwana ya bibi harusi. Ay, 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 ay. Karibu karibu mama. Makofi na vigelegele. Asante studio. Napata maelekezo kwamba bwana harusi ana wimbo. Sasa naomba huo wimbo basi bwana auimbie hapa hapa. Wakati huo vitunga vya sadaka viandaliwe. Jamani, makofi na vigelegele.
Kuchi ahe Mariamu ahe Shimira abavyeyi, abagenzi n'abancuti, abaturanyi bose, kuchi kuchi utahe, abachungaji bose, kuchi kuchi utahe, emwe abantu bose, kuchi kuchi utahe.
Sasa gandeni tu hivyo hivyo, kaeni tu hivyo hivyo. Sherehe oye! Jamani, wale marafiki zake na bwana harusi, karibuni. Mshikeni mkono jamani, kwa chochote ulicho nacho. Kimaliza kutoa maua, unapitia keki. Safi kabisa, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Safi kabisa, karibuni. Jamani, zawadi zinaendelea, zawadi zinaendelea. Marafiki zake na bwana harusi kutoka Nguruka.
Ni vijana kutoka Nguruka. Huyu tuko naye Nguruka, tupo kimapambana kwa ajili ya uchumi, lakini hatukuona tumwache peke yake kwenye hii sherehe, na sisi tukaona kwamba tuungane naye. Tunacho kiasi ambacho tulijishika kwa kila mmoja aliyekuja hapa, tukaona angalau tumtie nguvu kama kianzio cha maisha.
Tunazo hela kesh, lakini pia tunavyo vitambaa vya kutosha kwa ajili ya bwana bibi harusi.
Tulishaviona. Jamani, makofi na vigelegele.
Tutazitoa keshi, hatutaki mkopo.
Sawa.
Shingapi?
Nisilipe
Hela keshi 80,000.
Makofi na vigelegele kwao. Aha. Jamani, vigelegele jamani. Sasa jamani, watu wote mko kwenye sherehe mmenuna bagosha. Jamani, wanagawa maokoto, wewe msinisahau kwenye ufalme wenu.
Mnahesabu?
Jamani, mnisaidie kuangalia. Wakati wanahesabu, situwapigie makofi na vigelegele jamani. Hesabu vizuri kabisa. Na watu wanasema ngenipa hizo 80,000 ningeenda kulima shamba. Hizo ni za bwana harusi. Studio, twende kazi. Tupe vitu, tupe vitu. Studio jamani. Jamani, hawa ni watu wa Nguruka, watu muhimu sana. Watu muhimu sana, tunawapenda sana. Jamani, sadaka zinaendelea. Karibuni mlete sadaka.